Nakumbusha kipindi kile nilikataa kuingia kwenye ile kundi kisa kulikuwa msongamano wa watu wengi na makundi makundi mengi mengi au watu wengi wengi, haya vile nishinda. Naweza nikasema mimi nilimtafutaga ila kazi zangu anaziona. Mimi nilimtafutaga nikamwandikia.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Acha.
Welcome back again. This is Sadi TV Entertainment, Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview. Kama unavyoona nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, Young G. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwana familia wetu. Kama unavyojua sasa hivi Young G amekuja kwa kasi ya 4G. Sasa hivi anafanya kazi na zinazidi kutamba huko jijini YouTube. Lakini moja kati ya story ambayo niko nayo mimi kama mimi ni kwamba yeye sasa hivi anataka kutimkia kwenda Vidoshi Team kwa Deakeal. Kwa hiyo tunataka kutueleza yeye mwenyewe kinagaubaga kama je, hizi skendo zina ukweli ama zina uongo ndani yake. Behind camera niko na Director M, subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Kaka, inakuwaje?
Salamu.
Kama kawa.
Kawaida kabisa.
Unyamwezi.
Unyama.
Kila tua dua.
Dua.
Tunazidi kushine kwanza chini mpaka juu.
Hey, Mungu anasaidia.
Jana bless.
Yeah.
Okay, labda siku yako ya leo imeanzaje?
Siku ya leo iko vizuri tuseme. Kwa maana nimetembelewa na TV kubwa hapa kwetu. Niseme ni siku njema.
Okay. Umetembelewa na Sadi TV, siku njema.
Yeah.
Lakini tunaona kila siku wewe vitu kama hivi kwako waga vipungui sana. Tupe siri ya mafanikio, vinaongeza nini kwa kijana?
Hamna, mimi waga navaa tu, aka nilipewa na nani aka? Na mtu wangu wa maana sana tuseme. Ndio kidogo waga nazoea kavaa.
Demu,
Sio demu. Rafiki yangu.
rafiki.
Wa kiume lakini sio wa kike.
Okay. Rafiki wa kiume, mtu wa maana sana.
Yeah.
Okay. Kwanza nikupe hongera, sasa hivi unafanya kazi zako na zinazidi kutamba huko jijini YouTube na watu wengi wanazipokea kwa makubwa zaidi. Hongera kwanza.
Asante.
Okay. Ulivyokaga kimya kama ilikuwa ni miaka miwili hivi huko nyuma, ulikuwa unategemeaga kwamba ukija kama hivi ambavyo ulikuja watu watakupokea na kasi ya 4G kama hivi ambavyo wanakupokea?
Yeah, mimi waga nashukuru Mungu, mashabiki zangu nikiwaletea vitu vizuri waga waniangushi.
Yeah.
Maana kwa uimbaji wangu kama mimi hayupo, ndio maana waga najiamini hata nikija ni mimi mwenyewe.
Ale ele.
Ele, yeah.
Okay. Yaani uimbaji kama huo unaona hapa nyumbani kwetu hakuna kabisa.
Yaani hayupo, ni mimi tu.
Lakini tumeuanza mwaka, kila msanii anasema kwamba mwaka huu tunzo ni ya kwake, lakini sijasikia neno lolote kutoka kwako.
Unajua sisi kwanza hii matunzo, hizi tunzo zao siwezi ongelea vibaya, ila waga zina upendeleo fulani.
Yeah.
Naweza nikarudi nyuma kidogo nikumbushie, na nikaona bora tu mtu afanye kazi zake kuliko kuongelea ongelea matunzo yao. Yaani nilifanya kazi ya Garson Bombo haikupewa tunzo hata moja. Nilifanya kazi ya mganga haikupewa tunzo hata moja. Nikaona kama hizi tunzo zina upendeleo fulani.
Yeah.
Ndio maana siwezi nikaongelea hivyo. Mimi nitafanya kazi zangu tu. Wakijisikia wenyewe sawa niweke ni wao.
Lakini huenda kipindi kile zilikuwa zinapinzana na ngoma zingine ambazo zilikuwa ni bora zaidi.
Brother nikwambia, yani hapa hamna ngoma kipindi kile kama Garson Bombo. Kulikuwa hamna ngoma kipindi kile tofauti na Garson Bombo.
Yeah.
Kipindi kile hadi leo.
Yeah. Hivi Nyago Man waga ni nani kwako hasa?
Nyago Man ni kama brother tu, yani brother.
Kwa sababu nikikumbuka kipindi cha zamani mlikuwa mnamhusisha sana kwenye kazi zenu. Yaani alikuwa anahusika sana, lakini sasa hivi haiko hivyo.
Ni kweli kipindi kile nilikuwa naishi G1.
Yeah.
Yani village moja na yeye brother Nyago. Tulikuwa tukiishi pale nini, tukaanza fanya kazi na kundi yangu na Janja Nesto ule.
Yeah.
Msanii wangu, sio kujitapa hapana. Siwezi nikaleta mada ya huko hapana. Alikuwa msanii wangu, tukaanza imba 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 nini. Sasa yeye alikuwa ni kama brother tu anatusaidia kwenye video akaonekana. Kama hivyo tu ni brother.
Hapo umenipa swali la kukuuliza. Unasema kwamba Janja Nesto ni msanii wako. Za kipindi kile alikuwa msanii wako. Lakini Janja Nesto mwenyewe aliwahi kutuambia kwamba alianza kufanya kazi na Nyago kipindi bado ni mdogo sana. Sasa alikuwa ni msanii wako kipindi gani?
Pengine inaonekana amekosea jina. Alitaka kusema alikuwa ni msanii wa Young G.
Yeah.
Ila pengine alikosea. Mwenzangu mkamuuliza vizuri labda aliteleza. Sitaki kiki naye maana ni mdogo wangu anaelewa.
Yeah.
Janja Nesto alianza kwangu. Na ule mpango kwenda Kirui pale ilikuwa ni mimi naye tuchukuliwe twende.
Yeah.
Ila akachukuliwa yeye, nikaona kipindi kile mambo makundi makundi alikuwa ananiogopesha sana.
Okay.
Ndio sababu ya mimi kukaa hivi.
Na kipindi kile alikuwa kama na umri gani?
Kipindi kile alikuwa kama ilikuwa miaka 13. 13, 12.
Okay.
Najua hivyo ilikuwa ni 2020 hivi. Ni dogo dogo ule.
Ule mdogo sana.
Nampata mtoto wa mjomba lakini ni mkubwa, tuseme ni mkubwa.
Yeah. Okay, labda nikupe tena pongezi, kazi zako sasa hivi unazidi kutamba na ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya vizuri, lakini collaboration tumeona bado sana. Umefanya kama ni moja tu, lakini haujaja kwenye mambo ya collab sana.
Collab tuseme, unajua kama mtu alikuwa kimya sana inabidi atafute wale wasanii ambao wapo kwenye chat siku hizi. Siwezi nikadanganya, collab waga zinasaidia.
Na ngoma na ile uzingine nisha post najua.
Ya, ndio nimesema hiyo collab moja.
Ya, nafu siku hizi nimepost kwenye mitandao ya kijamii picha ambayo nimeshika na follow, kwa maana kuna ngoma mimi naye iko inapikwa.
Yeah.
Na zingine zipo zinapikwa pikwa, sasa nikaziongelea sababu hazijakamilika 100%. Ila ni kama 60% hivi.
Okay.
Ila mimi na follow ishakamilika kabisa, ipo studio. Inabakia ni siku tu ya kupanga kuiachia.
Na tusubiri video.
Ya video ni lazima kabisa. Na kwa siku ya posho hapa na post ngoma.
Yeah. Moja kati ya kitu ambacho kimenifanya mimi leo nikutafute hapa ni issue ya maneno ambayo yanaendelea huko mtaani kwamba wewe sasa hivi upo kwenye harakati za mwisho mwisho za kukamilisha makubaliano wewe pamoja na Diki ili uwe moja kati ya msanii wake, uwe unafanya kazi pale Midoshi Team. Sasa sijui kama hii hapa ina ukweli ndani yake.
Ya hiyo inaweza ikawa na ukweli 99%.
Yeah.
Niseme hivyo sababu kwanza Midoshi team huku ni nyumbani kama unaelewa. Huku ndo nyumbani. Na Diki ni brother. Kwa hiyo mtegemee hivyo. Mtegemee hivyo tu. Siwezi nikawa muongeaji sana kwa maswala. Lakini mtegemee hiyo kitu.
Kwa hiyo tuseme wanaoendeleza haya maneno yana ukweli.
Ana ukweli.
Yaani sasa hivi imefikia 99% ya wewe kuwa moja kati ya wasanii wa Diki.
Yeah. Yeah.
Okay, makundi ni mengi lakini naona kama pale pamekupendeza zaidi. Ni kipi ambacho kimekushawishi sana pale?
Kikubwa ni pale ni nyumbani. Ndio pointi kubwa.
Okay. Hata kwa Nyago ni nyumbani kwa sababu umesema Nyago naye ni blaza.
Yeah, ni nyumbani. Nakumbusha kipindi kile nilikataa kuingia kwenye ile kundi kisa kulikuwa msongamano wa watu wengi na makundi makundi mengi mengi au watu wengi wengi, haya vile nishinda. Toka kipindi kile sasa ule upande kweli ningeenda, ila naangalia huko ndo nyumbani.
Yeah.
Siku hizi siko kule, niko huku.
Yeah.
Kwa hiyo ingenitaka tu nije huku.
Okay.
Nikusapotiana siku sisi huku.
Yeah.
Yeah.
Ukisema kwamba huku ni nyumbani na umeamua uje huku, tunajua mtu anaweza akawa anafanya mziki na kaka yake anafanya mziki, lakini wasio wanafanya mziki sehemu moja. Unaweza kuniambia kati ya wewe na Diki nani ambaye anaanza kumDM mwenzake kwamba nataka nifanye kazi na wewe?
Naweza nikasema mimi nilimtafutaga ila kazi zangu anaziona. Mimi nilimtafutaga nikamwandikia. Na tupo kwenye hizo harakati.
Wewe ulimtafuta, baada ya kumtafuta akakwambia mdogo wangu hakuna shida.
Yeah, of course, yeah.
Okay. Na unaona kama mgongano utakuwaje? Kwa sababu ukienda pale utakuwa sasa umeanza kufanya kazi wewe, Diki pamoja na wasanii wengine ambao ni watoto wa kike, Stasha pamoja na Joyce.
Yeah, inawezekana. Kwa maana siku hizi naona posti kwamba wanaondoka nyumbani kwao. Sijui kama kuna ukweli.
Okay.
Kwa hiyo kutabaki pengo pale inaonekana. Kwa hiyo ile nguvu yangu nikija pengine inaweza ikaendeleza kundi. Siamini kama Stasha atabaki pale. Na ule mwingine mwanamke sijui kama watabaki.
Yeah. Lakini wangekuwepo kuna zile ukiongezeka pale waga wanaanza kuwalinganisha wasanii wenye kwenye lebo moja. Wanakuwa wanalinganisha kwamba Young G na Stasha, Young G na fulani. Hii hapa moment ungekuwa unaichukuliaje wewe kama wewe?
Da. Mimi singetaka kwanza kulinganishwa sisi kwa sisi pale. Na siamini kama tungelinganishwa. Kwa maana uimbaji wangu na wao ni tofauti. Yaani muziki wangu haungelinganishwa pale kwenye kundi, bali ungetafuta wapinzani wetu wengine. Sio pale kwenye kundi, pale si ni familia.
Yeah.
Yeah, ile ni familia.
Okay.
Ndio.
Basi neno moja kwa Midoshi team nzima. Yaani nikianza na Diki pamoja na wengine wote.
Yaani neno kubwa ni mdogo wao nianza kuwafuatilia kitambo sana.
Yeah.
Na uwaga na nataka sana kwa huo ukaribu ambao tunautafuta. Yaani uwaga natafuta sana kuwa karibu nao kama hivi inavyokwenda kutokea. Nitashukuru sana sana. Kwa maana kazi zao uwaga nazikubali tu toka kitambo sana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na pia nashukuru kwa support zao wanazonionyesha. Na pia vile vile wasishindwe au wasikose kufuatilia Sadi TV kupata update mpya kutoka kwangu, kutoka kwenu au habari zote kambini.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nakutabiria makubwa, najua ukienda pale hata tuzo msanii bora mwaka huu itakuwa ya kwako.
Yeah, nikiwa sehemu kama zile vile lazima.
Lazima.
Yeah, nitawapeleka.
Labda mambo ya uongo, ya ongoongo tu.
Ongo pale ongo pesa. Na sio pesa. Pale si muziki unakwenda sasa vizuri, yani upo sehemu ambapo kuna brand kwanza.
Okay. Nimependa sana.
Okay,
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Akshu, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na my big brother, tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa wanakieneza huko mtaani. Amesema kwamba ni ukweli na hivi soon atakuwa msanii wa Midoshi Team, atakuwa anasimamiwa na Deackeel. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu atuboy atuboy. This is Sadi TV Entertainment, Ben Camera, niko na Director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.